Karibuni sana.
Asante.
Habari za mtokako?
Heri.
Kwema kabisa.
Kama vile kusogelea hapa ili tuzungumze vizuri.
Hiyo ungeivuta tu, hiyo haing'ati hiyo, ivute tu.
Hapo ili tuongee vizuri bwana. Mambo vipi?
Poa.
Mwanafamilia ambaye anakusikiliza anataka kujua tunazungumza na nani hapa, tupo na nani kabla hatujaenda kwa ndugu yangu pale.
Naitwa Zainab Bakari, ni mkurugenzi wa taasisi ya Sikio la Kike.
Zainab Bakari, mkurugenzi wa taasisi ya Sikio la Kike. Huyu mwanamke mwamba kabisa.
Ah, kabisa.
Aliamua hata taasisi yake ielekee pale pale kwa wanawake.
Eh, kwa wanawake.
Tupo pia na mgeni wetu mwingine hapa, na pia utatuambia jina lako na unapotokea, mwamba kwenye nini tujue kabisa. Karibu sana.
Asante sana.
Tunazungumza na nani?
Tunazungumza na Salma Machaku. Mimi pia ni mwanzilishi na msambazaji wa bidhaa ambazo ni manufaa makubwa sana kwa wanawake kutoka Phytoscience. Na bidhaa hizo ni stem cell.
Wow. Bwana hongereni sana. Karibuni sana.
Asante.
Nyie ni wanawake miamba kabisa ambao tunawahitaji. Bwana, tarehe 10 tunalo jambo letu, tarehe 10 tuna jambo kubwa sana sisi wanawake.
Mm.
Lakini Zainab, kwanza nianze na wewe hapo.
Mm.
Wewe kama mwanamke mwamba, hivi wewe ujijue kwamba ni mwanamke mwamba, kuna vigezo gani lazima uwe navyo?
Kwanza ili ujijue kwamba ni mwanamke mwamba kwa kipindi hiki ambacho tuko nacho sasa hivi, kawaida tu kila mwanamke ni mwamba, sawa? Kwa nini kwa kila mwanamke ni mwamba? Kwa sababu pale juu tayari tuna mwamba, yani Mama Samia ameshakaa pale juu, yani huyo huyo ndo mwamba wa kwanza.
Pale ndo anayetuongoza.
Kwa hiyo kwa kumwangalia yeye ni kila mwanamke anatakiwa ajijue kwamba yeye ni mwamba. Lakini la pili tuna Mheshimiwa Spika, yeye ni mwanamke mwamba pia, kwa sababu sasa hivi yeye ndo rais wa maspika duniani.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa kuangalia wanawake wawili wazito tukiongeza na mwanamke mwingine watatu hapo, mkuu wa mkoa wa Dodoma, hapo tu mwanamke unatakiwa ujione kwamba kweli mimi ni mwamba. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mwanamke mwamba yote ni lazima ajitambue. Mwanamke mwamba yote ni lazima ajue kutunza afya yake. Mwanamke mwamba yote lazima ajue kujielimisha, kujishughulisha. Sasa hivi uchumi ndo kila kitu. Mwanamke mwamba ni yule ambaye anajua kupambania uchumi wake.
Umesema wewe ni